Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Longa na Kiswahili. Ndio katika matembezi yangu nimeweza kupatana na mwenza hapa, ndio nataka hizi akaende kutuelezea maana tatu za neno moyo. So ningependa ukaweze kutuambia maana zile unazozijua za neno moyo.
Moyo, jinsi mimi ninavyojua ni kwamba moyo maana ya kwanza ni kiungo cha mwili kile ambacho kinatumika kwa Kiswahili wanasema kupump,
Kupump damu.
Kupump damu. Alafu maana ya pili ni ile ambapo wanasema moyo, unajua ile hali ya kuwa na huzuni kidogo ama kuwa na utu Pia hisia.
Hisia.
Hebu si ukuwe na moyo kidogo, angalau unamhurumia mtu. Then maana ya tatu sidhani kama, I think najua tu hizo mbili.
Shukran. Hujambo swahiba?
Sijambo.
Siku hii ya leo tuna Longa na Kiswahili, ndio ningependa tu ukanielezee maana tatu za neno moyo.
Kwangu mimi maana tatu na maana moja tu. Moyo ni kiungo cha mwili kinachotumika kupitisha damu mwilini. Hiyo moyo ya pili sina uhakika kama najua.
Asante. Mpenzi mtazamaji, kulingana na hao wamekuelezea kwamba maana ya moyo ni kwamba ni kiungo cha mwili na pia nyingine inaonyesha ni hisia. Lakini maana ile ya tatu ambayo wameweza kuisahau ama pengine hawakuwa na maoni yoyote kuhusu hiyo, moyo inamaanisha ni kiini cha kitu kilikoko, kama kwa mfano kwenye mti, ile sehemu iliyoko katikati, hiyo ndio pia inaeleweka kama moyo. So kulingana na wewe mpenzi mtazamaji, napenda wewe ndio kutuelezea maana nyingi unazozijua pale kwenye comment section. Tukutane tena awamu nyingine, kwa heri.